Hii ni Habari Kwanza.
Mwalimu Focus Mbilinyi amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Njombe akikabiliwa na tuhuma za kumsababishia ulemavu mwanafunzi Hosea Manga anayedaiwa kupigwa hadi kuvunjwa mgongo. Shauri hilo namba 141 la mwaka 2019 linamkabili mwalimu huyo dhidi ya jamhuri kwa kumpiga mwanafunzi hadi kumsababishia ulemavu. Akisoma shauri hilo, mwendesha mashtaka wa serikali Elizabeth Maria amesema mtuhumiwa anadaiwa kutenda kosa hilo Machi 21 mwaka 2017 kwa kumning'iniza mtoto Hosea Manga dirishani kwa mtindo wa miguu juu huku kichwa kikielekezwa chini na baadaye adhabu ya viboko 10, hali iliyompelekea kuanguka chini na kuvunjika mgongo. Mwendesha mashtaka ameeleza kuwa mwalimu Mbilinyi alitoa adhabu hiyo baada ya mtoto huyo kufeli maswali ya hesabu 10 alizotoa darasani. Hosea ni miongoni mwa wanafunzi 6 wanaotajwa kuadhibiwa siku hiyo, na huku idadi ya viboko ikienda sambamba na idadi ya hesabu walizokuwa wamekosea. Mtoto Hosea anadaiwa kwamba alikosa hesabu zote 10. Mara baada ya adhabu alipelekwa zahanati ya kijiji cha Madeke na ambako madaktari walishindwa kumsaidia na kuagiza akimbizwe kituo cha afya Lupembe ambako nako ilishindikana, na baadaye akafikishwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe Kibena, kisha hospitali ya Ikonda ambako baada ya kupima pia alipewa rufaa ya kupelekwa katika hospitali ya taifa Muhimbili, na baada ya vipimo alibainika kuvunjika mgongo. Mnamo Aprili 2, 2017 mtoto Hosea aliruhusiwa kutoka katika hospitali ya taifa Muhimbili na kupewa baiskeli itakayomsaidia kutembea kutokana na kupooza kwa eneo lote la mwili kuanzia maeneo ya kiuno hadi miguuni. Hosea Manga alikumbwa na masaibu hayo akiwa darasa la 3 mwaka 2017, ambapo hadi sasa alitakiwa kuwa darasa la 5 akijiandaa kuingia darasa la 6, lakini hawezi tena kuendelea na masomo kwa sasa kutokana na kuhitaji uangalizi wa karibu akiwa na wazazi wake, hususan swala la usafi kutoka na baadhi ya viungo vyake vya mwili kushindwa kufanya kazi. Mawakili wa pande zote mbili wamefika katika mahakama hii kwa ajili ya kusikilizwa kesi hiyo ambayo inasikilizwa chini ya hakimu Ivan Msaki. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 12 mwaka huu 2019 kutokana na kutokuwepo kwa mashahidi wa upande wa mshtakiwa.
Hii ni Habari Kwanza.